Taarifa kutoka jijini Arusha, TRA hatukumtuma Lengai Ole Sabaya kukusanya kodi. Akitoa ushahidi mahakamani, kaimu meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Arusha, Kayoyobo Majogolo amesema kuwa mujibu wa sheria anayepaswa kukusanya kodi ni TRA. Amesema hata kwa mujibu wa sheria mwenye mamlaka ya kuunda kikosi kazi maalum ni kamishna mkuu wa TRA. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Akitoa ushahidi mahakamani, kaimu meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Arusha, Kayobo Majogolo amesema kwa mujibu wa sheria aliyepaswa kukusanya kodi ni TRA. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, thamani ya fedha kwa mradi ionekane. Rais wa Tanzania amesema katika mwaka huu wa fedha TAMISEMI imetengelea shilingi 7.3 trilioni ikiwa ni takriban asilimia 20 ya bajeti ya serikali. Serikali itaendelea kupeleka fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za kijamii. Amesema alati msimamishe makusanyo na matumizi ya fedha. Serikali inaleta fedha lakini kinachotoka kwenu ni kidogo sana. Yawezekana ikusanyi ama hapakusanyi, kinaishia kwenye mifuko ya watu, sio kwenda kwa wananchi. Ameongeza kusema pamoja kwamba tutaleta fedha na tutaendelea kuleta, lakini thamani ya fedha kwa miradi inayotekelezwa ionekane. Huo ndio wajibu wenu na liwe la kwanza katika utekelezaji. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema katika mwaka huu wa fedha TAMISEMI imetengewa trilioni 7.3 ikiwa takriban asilimia 20 ya bajeti ya serikali, na serikali itaendelea kupeleka fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kuboresha huduma za kijamii. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka watendaji wa halmashauri kutoa fedha za kutosha kwa vikundi ili watu waweze kufanya miradi mikubwa ya kimaendeleo. Amefafanua, mnatoa shilingi milioni 40 kwa kikundi au shilingi milioni 100, lakini mnajua watakwenda kufanya mradi mkubwa, wataajiri wenzao na faida ionekane, sio kutoa fedha kidogo kidogo kujipendekeza kwa wapiga kura ili uje kuteuliwa. Mfuko huu tunauua. Ameongeza kusema kuwa mfuko huu ulikuwa unatumika kama mfuko wa kisiasa wa madiwani. Kila diwani anapeleka kwake vijipesa kujitengenezea watu ili aweze kuteuliwa kipindi cha uchaguzi. Lakini huo ni marejesho wala kilichofanyika sasa, mjipange kutoa fedha inayotolewa na inayoleta tija. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa jijini Dodoma ameendelea kusema kuwa amewataka watendaji wa halmashauri kutoa fedha za kutosha kwa vikundi ili watu waweze kufanya miradi mikubwa ya kimaendeleo. Naye Ummy Mwalimu, sitakubali nitumbuliwe wakati wakurugenzi wanachezea fedha za wananchi. Akiwa kwenye mkutano wa ALAT, waziri wa TAMISEMI amesema kutokana na rais kumpima mtendaji wake kwenye ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha na mapato ya ndani, naye atawabana wakurugenzi wanaochezea fedha za wananchi. Ameongeza kusema Ummy Mwalimu kuwa tutawapima wakurugenzi kwa matokeo ya kazi zenu na si wasifu unaotumika kuwateua. Hivyo mkahakikisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan uteuzi aliofanya unakwenda kumsaidia na kusimamia shughuli za kiutawala. Amesema wakurugenzi wapya wapo chini ya uangalizi kwa miezi 6, na kwa wale wa zamani baadhi yao wamepewa second chance. Baada ya miezi 6 itapelekwa taarifa ya utendaji wao kwa Mheshimiwa Rais. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Akiwa kwenye mkutano wa ALAT, waziri wa TAMISEMI amesema kutokana na rais kumpa utendaji mkubwa ukusanyaji wa mapato, matumizi fedha na mapato ndani, naye anawabana wakurugenzi wanaochezea fedha za wananchi. Naye mwanariadha Michael Filbert Nondo, mkazi wa Kigoma, amejitolea kutembea kwa miguu kutoka Kigoma hadi Kilimanjaro kuhamasisha watu kujitokeza kupima chanjo ya COVID-19. Serikali kupitia Wizara ya Afya imeonyesha kutambua mchango wa mwanariadha huyo kwa kumpa cheti cha hadhi ya ukamanda katika uhamasishaji wananchi. Nondo amesema amewamia kuhamasisha watu kwa kuwa imani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutaka watu wake wote waweze kuchanjwa chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mwanariadha Michael Filbert Nondo, mkazi wa Kigoma, amejitolea kutembea kwa miguu kutoka Kigoma hadi Kilimanjaro kuhamasisha watu kujitokeza kupata chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, wanaume wazuiliwa kunyoa au kupunguza ndevu. Viongozi wa Talibani wamepiga marufuku vinyozi katika jimbo la Helmand kuwanyoa au kuwapunguza ndevu wanaume, wakisema kuwa hivyo kuna kiuka sheria ya Kiislamu. Maagizo hayo yanaashiria kurudishwa kwa sheria kali kama zile zilizokuwepo wakati wa kundi hilo lilipokuwa madarakani awali, ambapo ilipiga marufuku mitindo fulani ya nywele na kusisitiza wanaume wafuge ndevu. Katika ilani iliyochapishwa, vinyozi wametakiwa kufuata sheria ya Kiislamu katika kunyoa nywele kichwani na ndevu. Hakuna hata mmoja anayeruhusiwa kulalamika. Ni taarifa kutoka nchini Afghanistan. Viongozi wa Taliban wamepiga marufuku vinyozi katika jimbo la Helmand kuwanyoa au kuwapunguza ndevu wanaume, wakisema kufanya hivyo kuna kiuka sheria ya Kiislamu. Na taarifa kutoka nchini Tunisia, wananchi waandamana wakipinga madaraka makubwa ya rais. Takribani watu 3,000 wameandamana nchini Tunisia wakipinga kile kilichoelezwa kuwa hatua ya Rais Kais Saied kudhibiti madaraka yote ya uongozi, huku wakimtaka ajiuzuru. Rais Saied analalamikiwa kutofuata katiba ya nchi hiyo ya mwaka 2014 kwa kujipa mamlaka ya kutawala kwa amri katika kipindi cha miezi miwili baada ya kumfuta kazi waziri mkuu na kusimamisha shughuli zote za bunge. Ni taarifa kutoka nchini Tunisia. Takriban watu 3,000 wameandamana nchini Tunisia wakipinga kile kinachoelezwa kuwa hatua ya Rais Kais Saied kudhibiti madaraka yote uongozi, huku akimtaka ajiuzuru. Na taarifa kutoka nchini Kenya, vifo vya COVID-19 vyafikia 5,102. Kenya imerekodi zaidi ya vifo 5,102 tangu kuingia kwa janga la corona hadi kufikia Jumapili watu milioni 2 walithibitishwa kupata maambukizi hayo. Waliopona wamefikia 248,600 huku wengine 1,209 wakiwa hospitali, ambapo 38 wanapumua kwa kuwekewa gesi ya oksijeni. Waliopata dozi kamili nchini humo hadi sasa imefikia ni asilimia 3.3. Ni taarifa kutoka nchini Kenya imerekodi jumla ya vifo 5,102 tangu kuingia kwa janga la virusi vya COVID-19. Na katika michezo na burudani, timu ya Simba Sports Club inafikiria kumsajili Emmanuel Okwi, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, baada ya striker Chris Mugalu kutoonyesha uwezo wa kutupia nyavuni. Chris Mugalu msimu wake wa pili huo baada ya msimu uliopita kufunga goli 14, msimu huu ukianza vibaya kabisa katika game mbili alizocheza hajaweza kufunga goli hata moja, huku akikosa zaidi ya nafasi 10 za wazi. Mchezo wa kwanza ulikuwa TP Mazembe katika Simba Day, aliweza kukosa takriban zaidi ya goli 4 za wazi. Mechi ya Simba na Yanga, watani wa jadi Dar es Salaam Derby, nayo iliweza kuchezwa Jumamosi hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na Simba Sports Club kuweza kupoteza goli 1-0. Emmanuel Okwi akitarajiwa kuingia katika timu ya Simba Sports Club katika msimu wa mwaka 2021 2022. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.